Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ibwana, umeona picha ambayo imetembea bwana kwenye akaunti za Instagram, wanasema Zari ni bonge bonge la mdada mnene kweli kweli.
Nikaongezeka kwamba
Nashindwa mpaka kuongea kwa sauti kwa sababu kidogo inahitaji ujasiri.
Ni kwamba kusema kwamba
Unaweza ukatupiwa matusi mengi sana mazito.
ukatukana na watu na ulimwengu.
Unaweza ukatukanwa sana.
Unajua bana, hapa kuna watu wanadai kwamba wamemzoom. Kuna watu wanasema kwamba Zari kanenepa, kuna watu wanasema kwamba Zari ni wa kawaida, lakini hiyo picha umeisogeza sana. Hata wewe uliye mwembamba wakikusogeza kwenye screen hivi utaonekana mnene.
Ni kweli.
Koma. Sasa mimi nikaona kama vile point hivi kwamba ukisogeza picha hata wewe hata kusema usogeze
Lakini yani zile minofu zinaonekana, ukiwa na mifupa zinaonekana.
kwamba ni mnene.
Na mimi sitaki kupinga kwamba eti labda nini.
Lakini ye Zari hapo kwanza kuonekana nanili mashavu hivi nini ni ile unacheka smile ya anatabasamu.
Ilikuwa tabasamu.
Kwa hiyo unapo smile lazima kidogo nyama za mashavu waga zinajikunja.
Upana wa uso je?
Ni kwa sababu ya kuvutwa, kuzoom. Mtu ana zoom anamsogeza. Kwa hiyo wewe unajua mimi wewe ni Timange na unaungana na Mange Kimambi kwamba Zari jana aliamua kuvaa nguo nyeusi ili asionekane ni mnene, lakini leo kaonekana ni mnene. Sasa unaamua kumuumbua.
No. Usitake kunichonganisha ndugu yangu.
Na wewe utakuwa ndo umehusika kwenye kuzoom. Zoom hiyo picha mpaka mwisho. Zoom, alafu akikwambia hapo ja zoom, mimi zoom picha mpaka mwisho.
Bwana Jaymo Udaku hapa anasema kwamba Mama T akiwa shule ya sekondari Zanaki leo anaonekana hana stress. Anasema si kwa kunenepa huku jamani.
Kwa maana yake kumbe inaonekana hana stress na wala nini, ila maisha ni burudani, ananenepa tu mtoto wa watu.
Hii hapa akasema kwamba ni lizuri hili ni mama nyie, acheni kabisa. Hata uwezi amini kama ako na watoto wakubwa vile.
Of course. Unajua hata mimi kuna kitu kingine naweza kusema kwamba Zari kwa miaka yake alionayo na watoto alionao. Unajua inafikiaga hatua umri na mwili unajikataa tu, yani kwamba hata kama ufanya mazoezi kiasi gani wewe tutakuwa vile vile. Hata kama balance diet kiasi gani kwamba ule kidogo sijui ufanyeje, lakini kama mwili umeamua kuja, hata wewe unalala njaa kila siku, unanenepa tu, maisha yanaendelea. Utakuwa mimi jamani na shida.
Sasa kuna watu wana shida lakini mwili
Mwili wake ni ule ule mtu kanenepa, unaona. Kwa hiyo Zari kwa umri wake alionao miaka 40, alafu na ukiangalia mwili wake ni sio kama ni mtu ambaye ana mwili mdogo. Kuna watu wana miaka 40 lakini ukimwangalia ni mwili wake ni mdogo mdogo tu vile, umeona. Sasa Zari mwili wake ni mkubwa. Kwa hiyo Zari hata kama kanenepa lakini sio kwa unene huo sasa ambao watu wameisogeza picha. Hana unene huo jamani. Unataka kwanza kutafuta na mikono, asivyo kwa natamani waone mkono wa Zari.
Sasa kwamba usichoamini ni nini kama na watoto, mbona manyama uzembe kama yote au ni editing? Mwingine sasa kwamba umeona live kwamba umeiona live au kwa Instagram. Acha kupenda watu kwa picha waone live. Yaani ni kabaya na ana small face na ni mfupi. Nilimuona Aga Khan pale. Anasema kwamba Diamond ni black, hani yo rangi ya Insta. Ndo nikasema jamani picha hii kwamba jamani Instagram hizi picha waga ni uchawi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nyama uzembe haihusiani na idadi ya watoto. Kuna wanawake wengi, kuna wanawake hata leba hawajawahi, lakini minyama uzembe kama yote. Huyu mwingine anasema kwamba umezoom vya kutosha kwa masikitiko na wivu wa kichawi, lakini bado anaonekana ni mzuri tu. Anasema Zari ni nyota kali, Mama T wakomeshe mama. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba asante studio. Huyu mwingine anasema kwamba bado ni mrembo sana hata kama mkimzumu, kwa sababu kwamba wanahangaika sana ila video hazidanganyi, huyu mama ni mzuri. Kwa sababu kwamba sana tu waache wivu bila sababu, Zari ni mzuri. Huyu mwingine anasema kwamba umejua kumzoom but bado anaonekana ni mzuri na ana nyota tatu. Eji yake sasa kwamba eji yake sasa ni hatari. Anasema pata picha wewe ulivyo, kwamba pata picha wewe ulivyo, pata picha wewe ulivyo. Ukifikia umri kama huu alionao Zari utakuwaje?
Utakuwaje? Jiulize mara mbili mbili.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu?
Anasema mimi napenda jinsi ambavyo unampromote Zari Boss Lady bila hata malipo yoyote, na ndio siku ya kwanza, mbona mtahangaika mno mpaka kuja kuondoka?
Ushamsifia mno.
Ushamsifia mno.
Sawa sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwanza anasema kwamba kwenye miaka michache inayokuja atapata dili nyingi sana Tanzania kwa sababu anasema kwamba kwa sababu wanamuhitaji sana katika kuhakikisha madili yao yanaenda. So Zari brand yake inazidi kuwa kubwa hata kama wamwaibisha vipi. Huyu mwingine anasema kwamba acha nenepe, alilogwa sana hapo nyuma kisa tu Diamond Platnumz akakonda na kuchoka. Sasa hii mambo ni salama, hata dada usijali, zidi kunenepa uwezavyo.
Kwa hapo kipindi cha nyuma alilogwa sana, akajikuta anakonda sana.
Logwa sana, Akajikuta anakonda sana.
Afya inazidi kunyong'onyea, inazofika mtoto wa watu jamani.
Afya
Kwa sasa hivi mwacheni anenepe. Ana maisha, ana ubalozi tofauti tofauti. Leo anatoka kule South Africa anakuja kwenye ubalozi wa Tanzania wakati kuna warembo wa Tanzania hapa. Hapo ndio kuna Watanzania wanalaumu sana. Uzalendo uko wapi? Uzalendo uko wapi jamani?
Uzalendo wakati hamna uzalendo.
Zari anatoka South Africa anakuja kupata dili Tanzania.
Mwingine sasa kwamba mbona mna zoom picha zake hivyo? Ndio iweje sasa? Hata wewe mtu akikuzoom picha yako itatoka kubwa. Kuweni watu wazima jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba pambe tu kapendeza sana, kwa sababu kwamba mtu sura imekomaa kama kigoda cha mganga, kwa sababu kwamba mashavu yamekaza kama jamani. Huyu mwingine sasa kwamba kwa nini mnawaposti watu kabla hawajaeditiwa jamani? Muedit kwanza basi. Kwa sababu kwamba sura imevimba kama vitumbua vya mahindi.
Kwa hiyo kuna vitumbua vya mahindi kweli vinapikika kweli vitumbua.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba mnataka akongoroke kama naniliu. Watu wa Insta mna roho mbaya sana. Bila Zari kwamba mna roho mbaya sana. Zari anapendeza na unene wake. Anasema kwamba mwingine anasema kwamba yani hii ndio picha mbaya kabisa ya Zari ulioiona, kwamba yani hii ndio picha mbaya kabisa ya Zari ulioiona. Anasema Zari anajua kuwajampisha watu jamani. Sasa kwamba huyu dada ni mzuri ukimwona live. Leo nimemwona live yupo bomba kinoma.
Watu unajua kuna watu wameenda kumsubiria Zari. Yaani leo wameenda kumsubiri Zari mpaka asema sasa leo mpaka nimuone Zari leo. Leo mpaka Zari nimuone na yuko vizuri.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.